Problem watu wako wana encounter wakati huu. Roho Mtakatifu, tunakuomba mchana wa leo na hata kesho na siku nyingine yoyote, endelea kutupatia usemi, kwa sababu tukiyasema yetu hayana maana, tukiyasema yetu hayana uhai, tukiyasema yetu hayana uzima, lakini tukiyasema ya Mungu, tukiyasema ya mbinguni, yana uhai na yana uzima, yatahuisha, yatakomboa, yataponya.
Yes, Daddy. Ndio. Yes, Lord. Ndio Bwana. Yes, Lord. Amen.
Roho Mtakatifu, tupatie usemi, tunakuomba utupatie interpretation, tunakuomba utupatie revelation, tunakuomba pia sisi na hawa utupatie understanding of your word.
Yes, Daddy. Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Daddy.
We give you praise and we give you honor. It is not by coincidence we are here.
Yes, Father. Yes, Father.
It is by your grace.
Yes, Lord.
It is not by coincidence ya kwamba hawa wanatusikiza wako hai.
Yes, Daddy. Yes.
Imeugharimu mkono wako, na ndio Bwana tunasema sifa na utukufu ni kwako.
Amen. Zikurudie Bwana.
Umetenda makuu, umetenda maajabu, na tunaendelea kukuamini kwamba utaendelea kutenda maajabu.
Yes, Lord.
Jina lako litukuzwe, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, na zote tuseme amen, amen, amina.
Amen. Hallelujah. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote ulipo, sema amina. Wherever you are, type amen. Let's know you are here with us. Amina ni kusema na iwe hivyo, ni kukubaliana na sisi kwenye ibada hii ya kwamba hivyo tunavyoomba iwe hivyo.
Amen.
Kwa hivyo andika amina. Pia ni vizuri utujulishe uko wapi na kama uko safe mahali ulipo. Just tell us whether you are safe wherever you are, na Mungu atakubariki. Ni vizuri pia tukutambue na mahali uliko, anytime I'll be recognizing you. Lakini pia kumbuka tunapoanza ibada hii, help us to share this broadcast. It is always a request we do every day, kwa sababu nikiwa upande huu sina uwezo wa kufanya sharing, sina uwezo wa kuwaalika watu waje tusikize neno. Kwa hivyo ninakuomba mahali ulipo, chukua simu yako, hakikisha kabla hatujaanza neno you are sharing this broadcast, you are inviting friends, you are tagging them and telling them kwamba tumerudi, waje tusikize neno. Pia ninamshukuru Mungu kwa sababu ya wale ambao wamekuwa wema kwetu, wale ambao wamekuwa wakitusaidia na kushare this broadcast. I don't take it for granted. Since I started these sermons last year, wengine wamekuweko, wengine hawajaikosa hata siku moja, na hata wakikosa another day wanakuja na tunaendelea. Wananisaidia kushare this broadcast. I thank God for you. Any support you have given me, iwe ni kununua masimu na studs na OA datas na kila kitu, sijachukua hilo jambo kama jambo la kawaida. Inaweza ikaonekana kama sio huduma, kwa sababu hivi ndivyo watu wengine wanavyosema, ni kama hii sio huduma tunafanya hapa, ni sarakasi tu. Lakini mimi najua si sarakasi. Tuko hapa kunena neno la Mungu, na sisi ni watumishi wa Mungu. Kwa hivyo nimesema nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwaombea Mungu kwamba mahali popote mlipo, you will not regret being part of my ministry. You will not regret being part of these sermons. Mungu ambaye amenitunza, Mungu ambaye amenihifadhi, Mungu ambaye amenipigania. Juzi nimefanya interview ya maisha yangu through mchungaji Ann Rollins. Nimefanya interview ambayo ilinifanya nijue kumbe Mungu amenitoa mbali. Ilinikumbusha mambo mengi. Hata nilinifanya live huko radio ya Kikuyu, inaitwa Kikuyu Diaspora Media, ile ambayo iko Amerika. Walinihoji, nikajua kumbe Mungu amenitoa mbali. Mungu ameniokoa, amenilinda, amenipigania. Kuna vitu vingenimaliza kitambo. I had enough reasons to give up in life. I had enough reasons to quit. Lakini neema ya Bwana ilikuwa pamoja na mimi. Sasa Mungu huyo ambaye alinileta polepole, ameniongoza mpaka sasa, ndiyo Mungu huyo ninamuomba na akubariki. Ndiye Mungu huyo ninaomba akulinde, akuhifadhi. Na kama vile tulivyojitabiria, tunaendelea kujitabiria. Mimi na wewe, we are going nowhere. We shall remain here. Hey, me and you are not dying. Na hakuna, and let me tell you, One day me and you tutaondoka duniani, lakini hakuna kitu kilicho na uwezo wa kuniondoa ama kukuondoa duniani ila tu mkono wa Mungu. Na kwa hivyo si magonjwa, si accident. You will not be a victim of accident. Ya kwamba wewe utaondolewa duniani na accident. Si magonjwa ambayo hayana tiba yatakuondoa dunia hii. Ninataka nikutangazie ya kwamba kuna uwezo, kuna uwezekano ya kwamba wewe utalala tu kwenye kitanda, ulale tu siku zako, na hiyo ni kwamba utalala wakati umetimiza the purpose ambayo Mungu alikuleta hapa duniani. Hautakufa kabla hujalea watoto wako, kabla hawajasoma na kuoa na kuolewa na kuzaa, na utimize kama vile maandiko yanasema, uone wajukuu, uone watoto wa watoto wako, uone wajukuu na vitukuu. Mwalimu alisemaje? Mwalimu alisema kuna vitukuu, kuna vilembwe na vilembwe kweza. Yani you will see your generations. That is my prophecy to you. Na kama Mungu atataka uondoke dunia hii, kwa sababu hilo haliwezi geuzwa, ninakutangazia ya kwamba wewe ni mojawapo ya wale watalala.
Sharabahande.
Wale watalala tu kwenye kitanda na tukute ulilala na ukaondoka.
Makote liabahande.
You will not struggle. Kwa sababu wengine tunang'ang'ana kwa sababu hatutaki kuondoka, kwa sababu tumebakisha vitu nyingi hatujafanya. We have left an empty life. We have not left a legacy. Ni kwamba mimi na wewe, wakati Mungu atataka tuondoke, tutakuwa tumetolewa kila kitu. Utamu wa maisha yetu utakuwa umeonjwa na mataifa.
Hallelujah. Amen.
The sweetness of our lives, the juice of our lives.
Na kuna neno hapo hapo tumesema kwamba tumesema na mtumishi Ndegwa ambaye hayuko mbali nasi.
Yes, yes,
Tukasema kwamba especially you, and I don't know whether you know the reason why I actually pushed you to do that exclusive interview.
yes. To do the interview. I have never done it.
The main reason I pushed you
Hadithi yangu naipeananga tu wakati ninahubiri.
in bits.
In bits, nikihubiri na wengine wanafikiri ni uongo.
Wewe umekuwa ule mnabii wa I prophesy in parts. Sasa nilihakikisha kwamba tumepata that testimony and that journey ya the making of Sir James, ambaye kila hafla akienda, tuseme tumeenda hafla ya kisiasa, lazima Sir James aseme kitu.
Yes, yes. Oh my God.
Tukienda harusi, kama Sir James sio MC pale, mambo kuna vile hayataenda sawa. Kama ni sherehe zetu za wasanii, lazima Sir James aseme kitu. And I looked at you and I saw the richness, the way you are rich, the way maisha yako yako na utajiri mkubwa wa kuweza kumpa mtu nguvu ambaye anatazama siku ya leo.
Oh my. Oh my. Unajua mtu hajioni.
Unajua mtu ajioni, ujioni, lakini that is now what we did is part of emptying you, because it's a very big mistake.
Huwezi jiona. Hauwezi jifahamu, hauwezi jijua. Oh my God.
Ifike leo ati umekufa na ufi.
Nife. Sifi mimi najua, lakini
Hufi, lakini tuseme kwamba umepata transition to the other life na umeenda kama benki ambayo ina mabilioni ya pesa.
na nimeenda na
Pesa zile hazikusaidia mtu, hazikununua nyumba mahali mtu aishi, hazikununua nguo ama chakula mahali yale mtu.
oh my, oh my, oh my, oh my, this is powerful.
You can see it.
I can see it.
You can see it. And that's why
And what I would say, mimi niko tayari ku empty.
you have to download what the Lord has put in you.
I have to download all what God has put in me.
Because huo utajiri, wacha nikwambie mchungaji Sir James, let me tell you, there are people in life who are giving up out of silly things.
Oh yes. Simple.
Nonsense. Yani mambo ya kijinga tu. Yani unasikia mtu alijinyonga sababu mume wake aliacha 200 badala ya kuacha 1000. Na sisi tumekaa. There was a time my budget ya wiki mzima ilikuwa shilingi 150. Budget ya siku 7. As a mother, as a wife, eh?
250.
As a woman, do you see 200, 150? Igana na kafichi.
And you know, and people will say, nyinyi mnahubiri hapo kwa sababu labda mumezaliwa kwa matajiri na mna pesa na mumetoka familia nzuri.
Matajiri wa gani? Na mnajulikana na majina, mnaweza kuaccess.
Na lakini ni vyema kusema ya kwamba safari yangu iwe fupi ama ndefu, safari yako iwe fupi ama ndefu, Iwe na vita kidogo kuliko za wengine, kwa sababu kila mtu na vita vyake, depending na nyota yako, depending na purpose yako, vita ni tofauti.
Na vita vyake. Ni kweli.
Safari zetu za maisha zimekumbwa na misukasuko, safari zetu zimekumbwa na matatizo na vita, lakini ili tuingie kwenye laini ya leo, when after tulifanya ile interview na hatujamaliza.
Hallelujah. Hatujamaliza.
After nimefanya interview ya ile radio ya America na sikumaliza kabisa kwa sababu si rahisi kumaliza.
Part 2 is coming. Si hata itaisha aje?
I realized kando na mambo mengine ambayo yametumika kunitengeneza ama kukutengeneza, kando na watu ambao wamehusika kuhakikisha kwamba you are what you are, kwa sababu Mungu hutuma watu wanao spice your life, chumvi, Royco, wanafanya wengine kapilipili kwa umbali, wanawekwa kwa maisha yako.
Ambao tuliita spices. Wengine tukawaita chumvi, wengine ni kapilipili kwa umbali. Kwa umbali.
Alikuja kama pilipili, lakini kumbe anatengeneza chakula kiitwayo Androlens.
Anatengeneza chakula kiwe na ladha. Hallelujah.
I realized kando na vitu hivyo vyote, kuna kitu kingine kimetumika ambacho nimekuwa nikikiignore, na leo nikakwambia lazima tukizungumzie.
Leo tunazungumzia.
Kando na kuwa na tumaini that one day I will be a big preacher,
And one day God is going to turn around my life.
kando na kuwa na tumaini ya kwamba one day I will be driving my car, kando na kuwa na what we call hope, nimekuwa na a lot of faith, a lot of faith, imani kuu.
Oh Jesus. Oh my God. Ah, unajua hapo sasa,
Sasa ndio nataka tuingie kwenye mlengo.
unajua hilo darasa mimi nilipita 100. Nilipita kwa 100. Na wakati mmoja ama tu hata kwa broadcast ya leo ninaweza kusema kitu kimoja nilifanya ambacho it was crazy faith. Unajua nilitoka kule kwa watu ambao walipata mashida wakati wa 2007.
Kule kulikuwa kuna Rift Valley.
Ehe. Na sasa wakati tulienda kwa kambi ama IDP camps, one day I woke up nikiwa hapa Nairobi wakati nilipata kazi ya kwanza kwa media pale Bahasha. And I woke up, I told my husband, leo kuna kitu nataka kufanya by faith.
By faith.
I want to disconnect myself na maisha ya IDP camp kabisa. And do you know what I did? Ni kule nilikuwa nimeacha kanyumba. Si kanyumba, ni tent. It was a tent. Sasa hiyo hema yangu ilikuwa na sufuria na vitu, blanketi, sijui mattress, vitu kama zile. I called my neighbors ambao walikuwa wakambi pale. Nikawaambia jioni mfanye mkutano. Mkutano huo sikuambia ni wa nini, lakini niligawa zile vitu kwa simu.
Kwa simu.
Nikawaambia andikeni kura. Kila mtu chenye atajishindia kwa hizo kura ni chake. Na wakati ambapo waligawana, nikasikia ndani yangu kumejengeka imani ya kwamba mimi Nairobi sijakuja nirudi pahali nilitoka.
Imani Nimekuja nisonge mbele.
Nimekuja nisonge mbele. Na kama hapa kuna Mungu, kuna watu Mungu amebariki na nyumba zao, mimi pia atanibariki.
Atanibariki. Oh, hallelujah. Hallelujah. We are building a foundation ama msingi. Neno hili labda limesemwa mara nyingi, lakini nataka wiki hii we break down faith.
Faith.
Imani tuilete in practical way, tuinyoroshe vizuri watu waione, kuliko iwe ile ni tu ile imani ambayo watu wanazungumza kwenye Biblia ama kwenye ibada, lakini iwe ni practical faith.
I'm telling you.
Kwa sababu nimechunguza, nikajichunguza mwenyewe, nikachunguza kwenye maandiko, nikaona kando na bidii, kando na maombi, kando na shughuli zingine zote, imani ni muhimu sana.
Practical. Ni ya maana.
Imani,
In fact, imani ndio cha msingi.
na imani imewainua ambao hawakuwa wainuliwe.
Ni kweli.
Arakoberoba. Imani imewafanya nyota watu ambao hawakuwa wawe nyota.
Oh my God. Faith.
Hawakuhesabiwa kwa wale ambao wangekuwa nyota, wangeng'aa. Lakini imani yake kama iliyokutoa Rift Valley kwenye vita, ikakuleta Nairobi na ikatangaza kwamba Nairobi nitafanikiwa.
Nitafanikiwa.
Labda haukuwa kwenye rekodi ya kufanikiwa, lakini imani iliyojengeka ndani yako ilikufanya kwamba ulipokuja Nairobi you are established.
Ya kufanikiwa hapa.
Two people, two children.
Two.
One was qualified for Kupewa urithi. One qualified. Lakini mwingine kwa imani na mama yake. It is in the Bible.
Hey, it is here.
It is in the Bible. Walikuwa wanaitwa SS Esau na Yakobo.
It is here. Esau na Yakobo.
Yakobo na kizungu ni Jacob. Right? One kulingana na sheria za familia.
Kulingana na sheria za urithi.
Rokaboni katararaba.
Kulingana na sheria za kuishi Nairobi.
Unajua hatukutambua watu.
Oh my God, watambua kwanza.
Jesus, hata wameondoka.
Wameenda wapi?
Wameondoka.
Wako.
Woi, poleni, sikuwatambua.
Wako. Wako.
Grace James yuko hapa, Shiro Mwangi yuko hapa, Ann Jog, Rosaline Wanjohi kutoka Mathioya na Iso Moshiri, Njoroge James, niliona Mary Lincoln. Simu ime crash alafu majina yakapotea.
Majina.
Eh? Lakini Muriuki Zakayo, kuna Muriuki Zakayo.
Aya.
Unajua nataka unisomee lile andiko linahusu imani, eh?
Ehe.
Ulisome. Lakini ningetaka kukuambia one child qualified for blessings in a certain family ya Isaac, right?
Ehe.
Ilikuwa familia ya Isaac.
Ilikuwa familia ya Isaka.
Unajua nakwambia vitu zingine
Nakumbuka pia Isaka alikuwa amezaliwa kutoka familia ya imani.
Vitu zingine huo unanielekeza. Sijui maandiko yote mimi husema hivyo. Kwa hivyo hata Pastor Bull namwambianga tukihubiri na yeye anaye.
Ni Isaka. Ni Isaka, ni Isaka, ni Isaka.
Mtoto mmoja kulingana na maandiko qualified for a blessing.
Mtoto mmoja.
Lakini huyu mwingine ambaye utasoma kwenye maandiko anayeona mambo ambayo hayapo kama yapo, anayaita yale mambo hayapo kama yapo.
Kama yapo. Kama
Huyo mtoto mmoja pamoja na mama yake wakachora kwa imani, because I know it was by faith.
Makotorobo. It was by faith.
It was by faith kwamba hii miracle, this blessing will not go to Jacob, it will go to Esau.
And you know what the Bible says concerning Esau?
Yes.
That when they were in the womb, the Bible says about Rachel.
Yes. They
Is it Rachel or Rebecca? Rebecca.
were fighting.
They were fighting.
They were fighting.
Na wakati ambapo walikuwa wanapigana, Rebecca akamwendea mtu wa Mungu na akaambiwa kwamba hayo ni mataifa mawili na mmoja atainamia mwingine. Na hapo hapo Biblia inasema kwamba and God spoke concerning Esau and Jacob and he said, as Jacob I loved, Esau I hated. Yani haya mambo kuna mbegu inakuja ikifuatana hivyo. Oh my God.
Alitengwa kitambo, hakuhesabiwa wa baraka, hakuhesabiwa wa chochote, lakini kupitia kuita mambo ambaye hayapo kama yapo, kuyaona mambo ambayo hayapo kama yapo, yeye akafanyika wa baraka.
Kitambo. Oh. Hey. Amen.
Wiki hii tunazungumza kuhusu imani, na nikwambie ni kwamba kuna mambo labda wewe haukuhesabiwa ni yako, labda kwenye mipango ya dunia, mipango ya Mungu haukuwa kwenye hesabu, kwa sababu pia maandiko yanasema kuna watu waliumbwa kwa sababu ya siku ya uharibifu, yani walipangiwa mabaya, lakini kwa sababu ya imani, kwa sababu ya kubadilisha mawazo ya kwamba I will not be destroyed as others are being destroyed, developing a different opinion.
Imani. Oya, oya. Ni kweli. Oh. Amen.
Horakobayanda. Wengine wameinuliwa na hawakuwa wainuliwe, wengine wamehesabiwa na hawakuwa wahesabiwe, wengine wamepona na walikuwa wafe.
Amen. Sasa unajua wakati ambapo unasema kuhusu imani, najipata nikiwaza, unajua imani na ujinga, there is a very thin line.
Faith. Imani na ujinga.
Imani na ujinga zinaendanga hivyo.
Hata unajua
Wakati unafanya, unaona kwa wakati nilikuwa naandika kura, nikisema andikeni mchukue kila mtu. My husband was asking, sasa leo hii sasa tukisema tutoke Nairobi utapeleka wapi watoto?
Kwenu ni hapa.
Ehe. Hapo sasa ndio ulijua kwenu, hapo kwa hiyo kambi, hapo ndio ningekimbia. Maybe Nairobi kama ingekuwa ngumu na nishindwe kuishi, na ilikuwa ngumu ni kujikaza, niko tu.
You know something? Oh my God, you know you are taking me far. Ya kwamba sometimes imani inakusukuma uharibu unakotoka, utengeneze unakokwenda.
Imani inakusukuma. I'm telling you. Unakoenda na upate maono, upate maono kwamba hata inyeshe mvua ya moto, hata kuwe nini.
Hata kuwe nini,
It is either God comes or he comes. It is either he blesses me or he blesses me.
hata niwe.
It is either mi nilikuwa namwambianga kila asubuhi, namwambia Ngai uririkane, ukumbuke mimi nilipeana hadi nyumba yenye ningepeleka watoto sina.
Listen my friends, listen. Liko wapi lile andiko?
Andiko liko Waebrania 11.
It's either You have faith or you have fear.
Or you have faith. Or you have fear.
It's either you have faith or you fear.
Actually, it is the opposite.
Ni either una imani ama unaogopa, una hofu, unahofia.
Ama unahofia. Hofu. Oh my God.
Hauwezi kuwa hapo katikati.
Hauwezi.
Hauwezi kuwa na imani na una hofu. Hauwezi kuwa na hofu na una imani. Ni either unaamini kutakuwa kuzuri ama either unaogopa kutakuwa kubaya. It's either unaamini mimi nitatoboa ama unaogopa you will not make it. It's either you are believing God or you are doubting him.
I'm telling you, it is either you are sure of the promises of God upon your life or you are wavering.
Hey,
The Bible says that because Abraham believed, it was counted to him as righteousness.
oh my God,
Yani, Abrahamu haambiangwi mambo ingine ingine yote. In fact, hawakuangalia venye ametenda dhambi ama venye ameanguka.
kasoro zake zote
It was about his faith in God because he believed in what God said.
ziliondolewa kwa sababu ya imani. Oh my God.
If God says that I'm going to go to walk on water, it is God who has spoken.
Oh yes.
It is not my father.
Oh yes.
It is not my biological father. It is not my mother.
Oh yes.
It is not my brother speaking.
Yes. Yes.
It is God speaking.
Tunazungumza kuhusu imani inayoshikika.
No.
Unajua kuna tumaini na kuna imani.
Tangible faith. Imani.
Tumaini saa zingine hubaki kwa moyo. Hope sometimes is left in the heart.
In fact, that is why the Bible says that hope delayed makes the heart faint.
Lakini, oh my God, this is powerful.
Yes, hope delayed makes the heart faint. So with hope you can faint.
Lakini ukiwa na imani, kuna imani inayoshikika, imani inayokamatika, tangible faith.
Oh my God. Oh my God. Yani wewe unajua Mungu alisema anakupatia mtoto.
Oh my God.
Imepita miaka 5, miaka 7.
Oh my God.
You are not scared because you know whoever spoke, whoever promised is sure.
Whoever promised is faithful.
Yani he's a sure bet. Huwezi miss. Yani, oh my God.
Tunazungumza kuhusu imani.
Faith.
Ni wiki ya kuinua imani.
It is the evidence of the things.
Ni wiki ya kujipima.
My God.
Niko wapi? Imani inapopimwa, imani inapopewa kipimo, inapopewa mizani. When faith is weighed, imani yangu iko wapi?
Kwa wapi?
Imani yangu ni hafifu ama imani yangu ni inayohamisha mlima?
Oh my God.
Imani yangu ni inayohamisha mlima. Imani yangu ni inayoleta vitu, tangible things. This is what we are talking about. Na lazima wiki hii mimi na wewe tuinue imani, kwa sababu shetani amesambaza hofu.
And
And faith and fear are words that ziko na equal, tunasema iko na namba 5. Faith, they are almost equal.
Na fear. They are almost, actually they are equal.
They are equal.
They are equal. 5 and 5.
Faith and fear. Shetani anauza uoga, Mungu analeta imani.
4 and 5.
You choose to buy fear.
In fact, even fear is lesser.
Oh my God.
Oh my God, fear is lesser. Because fear is 4.
I am talking about faith this week. Wakati dunia imejaa hofu, wakati familia zimejaa hofu, wakati shetani amedunga kila mtu, amedunga sindano ya hofu, ametutia hofu, ni kama dunia inakwisha, ni kama tutakufa, ni kama hatuta make it in life.
Yes. Oh. Oh my God.
I came to tell you that the devil came to steal, lakini kuna ameleta uzima. Nataka tusome Hibrania, wasiseme hawa wahubiri waliongea Wahibrania na hawakusoma chochote, walipiga tu kelele.
Amen. Walipiga kelele. Wahibrania 11.
Waibrania 11 ni msingi tunajenga.
Oh,
Hii afadhali tuhubiri mwaka mzima.
mstari wake ni wa kwanza.
Wewe sikiliza, tunaondoka hapa tukiwa tumenona kiimani.
Nasikia. Kiimani. Na nilikuwa nataka kusema kitu nikwambie hivi, Mchungaji Sir James, kwamba wewe kuwa na imani kama a believer, you having faith and bearing faith.
Hey! Orako mayonda raraba. Hey!
Let me tell you, faith can be a point of strength to so many people. Wewe kuwa na imani.
Mimi kwanza, mimi ni wewe, mimi mwenyewe niko nayo.
Wewe kuwa na imani. Wewe. Oh, ukiwa na imani, let me tell you, unajua ukiwa na imani, hata kama Grace hana imani, unajua utavuka.
Unajua ni nini? Wanadandia kwenye imani yangu. Na hata nimewaambia watu, tulikuwa tunaongea na Pastor Bull, huyu rafiki yetu.
Wanadandia hapo.
Nikamwambia mimi watu kunitia hofu ya kwamba Mungu anataka kutumaliza na corona, huko ni kuniuzia uoga.
Haya, haya, haya.
Ninachokijua ni kwamba Mungu hatumalizi, alituachia Yesu Kristo. Tumwangalie, tumwamini msalabani, tuishi. That is my faith.
Sasa sikia. Biblia inasema hivi ya kwamba imani Kwa kusikia.
Dandia kwenye hiyo imani. Roka muyindaka.
Na ni kwa kusikia neno la Mungu.
Aya.
Yaani sio kusikia habari zinasema nini, sio kusikia habari zinasema
Kuna neno waelezee. Imani
kwa kusikia.
huja kwa kusikia neno, neno, neno.
Faith comes by hearing. Neno, neno, neno.
Lakini kuna tofauti ya neno na maneno.
Neno na neno.
Maneno, watu huzungumza maneno, Mungu huzungumza neno.
Analituma neno upone,
Biblia inaitwa neno la Mungu.
sio maneno.
Maneno ni Pastor Burudi alikuwa ananisaidia na hii. Alikuwa anasema maneno ni vitu ambavyo havina msingi.
Shakatabaka. Ni wingi wa mambo yasiyo na msingi.
There is no Kaiburu ajiraga atia ati ni riri, let me remember.
Niki?
Ni kindu gitari githime. Ni kindu tutari sure.
Ũingĩ wa matũhũhũ, ũingĩ wa ndeto.
Maneno watu huzungumza tu, lakini good.
Ndeto itarĩ njĩkĩrĩre mũkono.
Tafsiri maneno ambayo hayajatiwa
Hayajatiliwa mkazo.
wanadamu msasa.
Hayajapigwa msasa.
Wanadamu wanazungumza maneno na ukiwauliza wanageuka.
Oh.
Ukimuuliza kama ni yeye aliyesema anageuka.
Hallelujah.
Lakini Mungu akisema neno lazima litimie.
Shekarabahande. Oh.
Hararabokonte.
This word is from everlasting to everlasting.
Ikatuko
From generation to generation.
Tumekuwa wainjilisti leo.
Yani kila mwaka hili neno. Kama tunasoma hapa Waibrania, watakaozaliwa nyuma yetu kabla Yesu kurudi, kama Yesu hatakuwa amerudi, watasoma Waibrania 11 kama jinsi ilivyoandikwa. Haikuandikwa leo sababu tunakuja kuhubiri kuhusu imani.
Ai!
Hey, haikuandikwa leo.
This is powerful.
We are talking about the word, not the words of men, but the word of God. Faith comes by hearing.
Tutakujenga imani huko uliko.
Unajua hapo inaniambia kuna watu wanatazama hapa na wamekuwa wakijifeed. They have been feeding their spirits with useless words, wrong information.
With the wrong information.
Yani umekuwa ukikula anything.
Umekula maneno hayafai.
Umekula unahitaji detox.
Umekula maneno ya nyanya yako, umekula maneno ya babu, umekula maneno ya familia, umekula maneno ya marafiki zako ambao hukuambia wewe ni bure, umekula maneno ya watu mnaofanya kazi na wewe wanakuambia wewe uwezani, umekula maneno fake ambayo ni ya bwanako na bibi yako yanayokuambia wewe hutoshi.
Unahitaji detox. Oh.
Umekula the wrong. Tumekuja kukupatia detox. So
Oh, I am the Lord that healeth.
the healeth thee.
I am the Lord thy healer.
I am the Lord, your healer. Hey!
I send my word and healed your disease.
He sent my word and healed your disease. Oh!
I am the Lord thy healer.
I am the Lord. Wow! Sema na Kiswahili.
Mimi ni Bwana, mimi ni Bwana
Mimi ni Bwana akuponyaye.
nikuponyaye.
Mimi ni Bwana mponyaji.
Mimi ni Bwana
Oh!
mponyaji. Nituma neno langu upone.
Lituma neno langu upone. Hey!
Mimi ni Bwana
Hey!
mponyaji.
Leo ni kuzuri, ni kutamu, tuko na muziki hapa. Tuko na jamaa anaonekana, huyu jamaa haonekani huyu.
Huyu jamaa anahitaji kuonekana kidogo, asalimie hivi.
Unageuza. Unageuza. Salimia kanisa kule.
Kaka, tunakupenda.
Huyu anaitwa Jega wa keyboard.
Jenga wa kinanda kiwe na
Kazi yake ni kuguza hivi vidumbwasha.
Hallelujah.
Tunasoma andiko. Soma, soma.
Rebaba shinda.
Wewe unataka kuomba wewe.
Hebrews 11.
Hebrews chapter 11.
Now faith is being sure of what we hope for.
Now faith. Sasa imani.
Ni sasa imani, si imani ya jana.
Sasa imani. Sasa imani. Si juzi.
Hey, my God.
Si mambo ya kwenu.
Si ati unaona wakati corona ilikuwa inaanza.
Sikiza.
Huh?
Si hadithi ya familia yenu.
Ni now.
Si hadithi ya kwamba kwetu hatuolewi, kwetu hatupati, kwetu hatufiki hapa, kwetu.
Shendara baba.
Si mambo hayo.
Si hadithi.
Si past tense.
Oh my God.
Si ulipo go, my God. It is not about where you failed. It is not what about you did not.
Oh, it is present continuous tense.
It is now.
Hey.
Now. It is now faith.
Now faith is being sure.
We are talking about now. And you know, Orakomayanda.
Omakotereboyande.
Tunakung'oa huko huko kunaitwa huko, tunakuleta nao, because some of you, the reason why you even don't, you are not able to develop faith, kwa sababu bado umejengwa kwenye msingi wa jana.
Yes. Wajana, uko bado unasema sasa, unaona kama hii maneno haingekuja.
Uko huko
Uko huko.
watigirwo kaba tungeragia na Gikuyu afadhali.
Watigirwo mweri muthiru riu we wi last month. Twi wiki 8 kuma corona yatangathwo kuu no kuo ri.
Wewe ulibaki pale uliachwa na bwanako, ulibaki mahali bibi yako alikufa,
Oh! Ulibaki mahali ndoa yako ilifilisika.
ulibaki mahali duka lako lilifilisika, ulibaki mahali ulitukanwa, ulibaki mahali ulionewa.
Oh my God.
Sasa mimi nakuhamisha kwa imani, mimi nakutoa kwa huo uchungu, mimi nakutoa, ninakwambia now faith
Amen. Shandara Baba. Now faith is being sure
is being sure. What is being sure?
of what we hope for.
Imani sasa ni kuwa hakika.
Kuwa na uhakika.
Uhakika.
Yes.
Let me tell you. Kuwa na uhakika ni kujua kwamba ninachokitaka, ninachokitarajia, ninachokisema, ninachokiona kwa kiroho, nina uhakika nitakiona, na hakuna mtu, hakuna kitu, nothing will stop me.
Hallelujah.
That is being sure. Let me tell you.
Yes, Lord.
Sasa unataka kuniambia I'm not sure I am a man? Sasa huyu anacheza keyboard hapa, unataka kuniambia huyu he is not sure he is playing keyboard? You know, look, wewe onyesha huyu mtu jamaa.
He's sure.
This is what I'm saying. Venye anacheza hii keyboard, he is very sure.
Rabashanda. He's sure of the chords.
He knows the chords.
Anajua ni wapi anaguza.
Goja, goja, goja.
Na anajua akiguza wapi itakuwaje.
Goja uone. Someone who is not sure.
Someone who, let's demonstrate. Oh, you see your marriage. He's making noise.
Nikitahura.
No music, noise.
Who can enjoy this?
Nothing.
Sometimes when you are not sure of who you are and what you are supposed to do, unapigia watu kelele.
Oh, you are a noise maker in life. Oh my God.
You are boring people.
Oh.
Unajiboa mwenyewe. Tajireke tinda muthenya mugima ũũ. This is becoming powerful. You are sure, certain.
You know where to touch.
You know what to do.
You know what to say.
You know what to say.
You know what to respond to.
Listen, people may say I'm stupid, but I am sure I am not.
But deep within you, you know. And you are sure.
People may call you a dog.
People may say we are pigaling kelele here.
Goja, goja mchungaji.
But within us we know.
Watu wanaweza kuita mbwa na usiwajibu.
Sasa ngui ĩyo.
Na usiwajibu. Unajua ni kwa nini?
Oh my God.
Kwa sababu wewe you are sure
In fact, wakati
you are not a dog.
umewajibu umekuwa umbwa.
You prove you are.
Because you now communicate to another dog.
Horakomena nororoba. Now faith, imani tunayotafuta, imani tunayodunga wa Kristo, imani tunayotaka kukuweka mchana wa leo
Now faith. Yes. Imani tunayokoroga ndani yako.
ni kwamba you will be sure, you will remain sure that you are going to live long, you are not going to die, you are going to succeed, your children will make it in life.
Yeah. Yes, Lord. Oh.
The certainty. Rokamoyanderereba. Now faith
Is being sure of what we hope for.
is being sure of what we hope.
Kile ambacho umekuwa ukingojea.
Unaona, hope imekuja. Ni kuwa na uhakika wa ambacho nimekuwa nikitumainia.
Kutumainia. Ni kweli.
Kwa sababu unaweza kuwa unatumainia lakini hauna imani.
Lakini na kwa hivyo hakitakuja.
Ni wangapi hutumainia kuolewa lakini hawana imani ya kuolewa? Anataka kuolewa lakini ana wasiwasi kwamba ndoa sio nzuri.
Ni kweli.
Are you getting me?
Ameona ya mwingine ambayo ilivunjika.
Ni wangapi wanaotamani kupata magari lakini ana wasiwasi ya kwamba gari ni hasara, gari nitanunua mafuta aje, ikinipeleka garage nitafanya nini?
Ni wengi sana.
Ana hofu, ana wasiwasi, ndio ana bidii ya kutafuta. Hata kuna watu wako Amerika, wako Germany, wako call them mataifa unajua, lakini sasa wameshikwa na hofu,
Wako Scotland, wako Sweden, wako UK,
wanatamani warudi Kenya.
wako Norway, wako Finland.
Wanatamani warudi Kenya kwa sababu kumekuwa na corona.
Inyue wako South Africa.
Gũkũ andũ maroragwo rĩu nginya tiga nĩ corona, maroragwo nĩ indo ingĩ.
Mena tukuna tukorona tungi gũkũ.
I want you to have faith that you can remain there, succeed there.
Yes, and you are a remnant there.
You can remain there. You can be a remnant wherever you are.
Yes.
Usikubali shetani ya kukimbize huku na kule. Is somebody getting what I'm saying?
Oh, and
Now faith Is being sure of what we hope for.
of what we hope for.
What do you hope for? What do you hope for?
Christ in us is our hope of glory.
Christ in us is our hope. Oh my God, you are bringing it.
Oh, Rabashenda Rekataraba is our hope of glory.
Christ in us is a hope. Why Christ?
Because
One, he conquered death. He conquered the cross.
hallelujah.
Alishinda kutukanwa.
Yes.
Alishinda kuonewa. Alishinda kaburi.
Alishinda ugonjwa. Hey.
Alishinda mashetani. Alishinda mapepo. Alishinda magonjwa.
Yes.
Christ is a hope in us.
Oh, yes.
We trust in him. He won the battle.
Yes.
We will win the battle. That is a hope I want you to have.
Oh, na, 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 na.
Listen, your father did not make it.
Oh, yeah.
Your mother failed.
Fail.
Your brothers failed. Your money failed. Your diploma failed. Your degree failed. But the Christ we hope in, the Christ who is our hope, we will not lose hope.
Of glory. Amen. And certain of what we do not see.
Rĩu hau niho hanjakaga.
Hey.
Hapo pananijenga.
Dhahiri ya mambo yasiyoonekana.
Ni dhahiri, certainty ya vitu ambavyo havijaonekana.
Ya mambo. Oh, kwa hivyo ni kumaanisha kwamba mimi sasa hapa nikiwa mwenye imani ninaweza kusema kwamba nyumba yangu naiona pale Runda. New Runda.
Oh.
Yeah? I am sure hata najua ile location ambayo nataka Mungu anipe. I know. Hey, being certain. Najua mtoto wangu anakuja ingawaje sijapata mimba, ingawaje hata sina mume.
Ingawaje hujaolewa, kuna vitu havijaonekana. Kuna vitu havionekani, lakini ukweli ni kwamba vimo kwenye dunia ya kiroho, vimeumbwa, vimewekwa huko na vinasubiri atakayeviona kwa macho ya imani, vitashuka kwake.
Kwa macho. I am certain. Vimo. Haya, nikuambie kitu. Imani ndiyo nguvu ya aina ya internet ya kudownload vitu kutoka dunia ya kiroho.
Sema tena. Sema tena.
Imani ndiyo nguvu aina ya internet, ndiyo data ambayo huvuta, ndiyo bundles ya kudownload vitu ambavyo unavihitaji, ambavyo umeviona katika nchi ya kiroho, ambavyo uko certain, you are sure.
Ndio nini? Ndio data, ndio data. Data, ndio, sema vizuri, ndio bundles ya kudownload vitu ambavyo Mungu,
Hapa mwanzo tumesoma kwamba faith is being sure. You are sure kwamba hiyo application yenye inajenga manyumba pale iko pale.
things not seen.
Hey, things not seen.
Things not seen. Unaona hizo vitu ambavyo hatuvioni viko na Mungu, vile mnavyoona viko na wanadamu. Tunataka vile ambavyo hatuvioni, kwa sababu kila mtu amewekewa chake. Anza kufunguka macho ya kiroho na ya kimwili kupitia imani, uanze kuona hizo vitu. Soma hiyo mstari mwingine kidogo, tuimbe wimbo tumalize ibada.
Haya, ninaposoma nikwambie kwamba faith is the currency.
Naomba nipewe kinywaji.
Faith is the currency that transacts from the spiritual world to the physical world.
Imani ni currency, ni aina ya pesa. Ni hiyo hiyo ambayo unanunua vitu kule kwa nchi ya kiroho, unaleta huku.
Kule unaleta hapa.
Kwa hivyo mtu ambaye hana imani ni kama mtu kwenye physical life hana pesa.
Amin. Ni kweli. Hana pesa.
Huwezi enda kwa duka ukanunue vitu.
Haezi. Huyo mtu
Kuna watu huku ama walienda? Kuna watu?
itafika mahali huyo mtu atakuwa hana chochote.
Kuna watu huku.
Kunao.
Kuna watu huku.
Unaweza swipe hivyo kwanza.
Kuna watu huku. Wewe kaeni hapo.
Kaeni hapo.
Bwana awabariki.
This is what the ancients were commended for.
Umesoma wapi?
C11.
Hebu rudia hapo juu.
Now faith is being sure of what we hope for and certain of what we do not see.
Certain of what we do not see.
This, sasa hiyo ya juu, this is what the ancients were commended for.
Is what? Hiyo. Hiyo ndio ilifanya hao wa zamani walitunukiwa, waliheshimika kwa sababu
Mababa zetu. They were commended for that. Yeah. We read about them today. Yet they are gone long time.
walipata imani, waliviona vitu ambavyo havikuwa vionekane, na walivyoviona wakaviita.
Oh yeah.
Unajua, nimekumbuka nikiwa Mombasa, hata si nikiwa Mombasa ama nikiwa wapi? Nafikiri nikiwa Nairobi. Nyumba yangu ya kwanza kukodisha. Nilienda nikachukua choka. Chokora wa mwalimu. Nikachora mahali nitaweka. Unajua imani ni kama wazimu.
Si nimekwambia imani na ujinga, there is just a thin line, eh?
Hata nafikiri hata ungepanda kidogo useme imani na wazimu.
Na wazimu na ujinga, hizo vitu tatu.
Being crazy. Being crazy. Nikachora mahali nitaweka kiti, mahali nitaweka TV, hata nikaketi chini mahali nitaketi nikiangalia TV.
Kiti ambacho sikuwa na uwezo wa kununua, TV ambayo singejua ningetoa wapi, lakini kwa imani nikachora, nikahamisha kilichoko kwenye akili, nikakiweka. Askofu wangu, na unamjua vizuri, yeye husema alitembea na mafunguo za gari miaka mingi, na mimi namjua hivyo. By the way, mimi nilikuwa nafikiri ako na nyumba iko na milango mingi. Time imeisha, director, time imeisha, amesema tuondoke hapa. Sikiliza.
Hatujaimba.
Askofu, tutaimba dakika 5. Askofu Bishop JJ alitembea na funguo za gari. Alikuwa akikuona na gari anakuomba funguo moja, akienda garage anaomba funguo moja. Akatengeneza bunch of keys. Mi nikafikiria alikuwa na nyumba ya kufunguliwa nyumba nyingi, lakini yeye husema that bunch of keys ilikuwa imani ya kwamba one day I'll be driving my car.
Na milango mingi. A beacon of faith. Makotarabana, and not one.
To us wale walioona akiwa na funguo, ulikuwa ni ujinga, upumbavu na wazimu.
Ni huyo ulikuwa wazimu na wazimu, wazimu wa hali ya Yet you don't have even a bicycle.
How do you carry keys?
How? Hey, my God. Unajua unasema hivyo, unajua now not even I am even looking at it.
And now Bishop is driving.
Na sasa magari yenye ako nayo sasa
Ni zaidi ya zile funguo.
zaidi ya zile funguo, hata akitaka kuchukua zile funguo zote abebe hawezi.
Can I tell you, hata kama utadandia imani yangu, kuna kiwango imani yangu haitakufikisha.
Ni kweli.
Kuna level my faith will not take you.
It's true.
You need to develop your own faith.
Yes.
You need to do these crazy things. You need to talk, kwa sababu imani ikichemka, sikiza hii, imani ikichemka ndani yako huleta kuconfess, huleta confession.
Confession. Confession inaleta possession.
Imani ikichemka inaleta confession. Ukiconfess, you confess, I will not die, I will live, I will buy a car, I will be married. Hiyo confession kwa imani inaleta possession.
Inaleta possession.
Unaanza kumiliki hizo vitu.
Makosa paka. Yes.
Tunazungumza kuhusu imani.
Unaona, kwa hiyo nikijenga kwa hiyo ya Bishop, nimekutana na marafiki zangu wengi ambao hawakuwa na magari miaka ya hapo, like 2 years ago. And I was using my car keys as point of contact. Nilikuwa naambia mtu, unataka gari moko. Wanawekelea hapa kwa funguo zangu. Kwa imani, hakuna mtu tuliwahi omba na yeye ambaye anatembea mguu.
Hana gari.
Kwa sasa wote wanaendesha magari.
Everybody. You know, in short, we are saying we came to impact you with the knowledge of faith.
Oh yeah.
Tunataka kukupatia the knowledge, the wisdom that is in faith.
Of faith. The power of faith.
The power of faith is what we are impacting you. And during this season, difficult season, this complicated season, men and women of faith will survive.
Oh yeah.
Men and women of faith will succeed. Men and women of faith will remain here, will fly high, will fly high. Mungu akubariki. Unapoinua imani yako, uitenganishe na hofu. Today we have music. I don't know whether tomorrow we'll be having it. Tutaongea na huyu mtu awe wa hii kanisa, kwa sababu kanisa yao ile anaendaga sasa haiko. Awe wa hii kanisa. Awe wa hii kanisa, awe anatusaidia kuimba tu kabla aturudishe ibada.
And as a matter of fact, sababu umemtaja pale YouTube anajulikana kama Njenga wa Keyboard, na ako na nyimbo mpya mzuri sana inaitwa Njira Cioremi.
Njira Cioremi.
Very new and very nice.
Tafuta Njenga wa Keyboard kwa YouTube, tafuta Sir James kwa YouTube, tafuta Anne wa Lawrence.
Yes. Yes.
Alafu la tatu, namba za simu ziko hapo. Tunapoimba wimbo huu, kumbuka kutoa sadaka zako.
Ni kweli.
Kesho
Wanyweshe watumishi maji.
hawatunyweshi hawa.
Watunyweshe maji.
Wewe tumikia Mungu.
Labda wanangoja mtumishi ambaye amevalia sijui suti na
Utaandika amina.
niongeze imani.
Utaandika. By the way, even kupanda mbegu ni imani.
Ni kweli.
Kutoa sadaka ni imani.
Na si Biblia inasema kwamba hakuna aliye na imani anayezidi mkulima.
Tuko na dakika, utatupatia dakika ngapi, director?
Oi, gana.
Tumepewa dakika 5 na director wetu, tufanye worship kidogo.
Oh, Baba niongeze
Imani, Baba niongeze imani, Baba niongeze, oh, imani, oh, niongeze imani.
Oh, Baba nyongerera
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ufunuo wa neno lako.
Yes, Lord.
Asante kwa tafsiri ya neno lako.
Yes, Daddy.
Hata asante kwa hekima ambayo umeweka kwa neno lako. Tumetenganisha maneno na neno kwa sababu tunajua neno lina uhai. Na Bwana, imani imekuwa nguzo kubwa kwa wengi waliofanikiwa zamani, hata kwa wale wanaofanikiwa sasa, walioweka imani mbele, Bwana, wamefanikiwa. Walihesabiwa hata mahali hawakuhesabiwa, walionekana hata mahali hawakuwa waonekane, walitendewa mambo ambayo hata hawakuwa wayapate.
Yes, Lord.
It is in record that faith catapulted a lot of people to different levels.
Yes, Daddy.
Hata sisi hapa ni mazao ya imani.
Yes, Lord.
Tulikotoka na mahali tulipo, my God, faith has been involved. Faith has been our food.
Yes.
Faith has been our lives.
Yes, Lord.
Faith has been the nature of our lives.
Yes, Lord.
And we came to tell your people, wherever they are, that by faith, by calling those things that are not like they are, they will succeed.
Lord.
They will make it. They will be delivered. They will be healed. By faith, they are going to tap what they never thought of tapping.
Yes, Lord.
They will receive what they never thought they will receive.
Yes, Lord. Yes, Lord.
As we have sung, help us to lift our faith.
Yes, Lord. Tuongeze maombi.
Help us to lift our faith unto you, to change our confession, to change what is in our minds, not to follow what the world is saying, what the press has said, what individuals, what the leaders have said, but what faith says.
Yes, Lord.
That regardless of what is happening, I will make it in life.
Amen.
We thank you for this service. Thank you for everybody that is involved. Thank you for everybody that has been viewing us.
Yes.
Even they that will come later to watch this wonderful sermon.
Yes, Daddy.
I pray that those that are under fear, they will be lifted to a level of faith and lives will change.
Yes, Lord.
We give you glory kwa sababu hata sisi tunaongeza imani ya kwamba hii haitakuwa tu a makeshift studio.
Amen. Yes, Lord.
Hii haitakuwa tu a makeshift service.
Makotarabayande. Yes, Lord.
Ya kwamba it will be a great studio, a very big digital studio that will bring sermons, individuals with capacities that will preach the gospel to all over the world.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
It will be a great, great, great platform. We thank you for our personal gifts and talents.
Yes, Father. Yes, Lord.
We lift our faith unto you that will not remain low but high.
Yes, Lord. Yes.
Receive all the glory. Tunapofunga ibada, kuwa nasi. Wanapotoa sadaka zao, wabariki. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega, tinegio igũrũ ciothe, hinya naku nĩ ũngage, ũkagegia ngoro yakwa, na nĩkĩo nĩngũkũinĩra. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo na. God bless you. Tumepitisha muda ambao huwa tumepanga. Kesho Jenga atakuja mapema, tuwe na dakika 15 za sifa na kuabudu, tuhubiri dakika 25, tuwe na zingine 5 za kuabudu.
Ndio.
Mungu awabariki. Support this ministry by your offering, by buying bundles, by supporting us on YouTube and everywhere.
Yes.
Hakikisha kwamba kama Mungu amekubariki, you are a support to this ministry.
Niwakumbushe kama hujatazama ushuhuda na safari ya mchungaji.
Wa mchungaji aende kwa page ya Ann Lawrence YouTube, Utapata ushuhuda wangu hapo na Mungu akubariki.
Yeah, YouTube. Ni kweli.
Kuna wale wamekuwa wakiniuliza, mchungaji, tunaweza kusaidia namna gani?
Amen.
Tunahitaji laptops, tunahitaji cameras, tunahitaji hizo vitu ku make this studio a digital studio.
Kweli.
Kama Mungu amekubariki, njoo kwa inaitwa Nyuma ya Hema. Nyuma ya Hema inbox yangu, if you can be of any support to make this platform a digital studio, Mungu atakubariki.
Kwenye inbox. Yeah. Amen.
May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Amen.
Amen.
Bye. We love you.
See